Kama ungeishi katika nyakati za kale za Biblia, kuna uwezekano mkubwa kuwa ungeishi chini ya mamlaka ya mfalme.
Na wengi wa wafalme hawa walidai kuwa wao ni miungu, yaani mpaka walijiita mfano wa Mungu.
Wakimaanisha kuwa walikuwa na mamlaka ya kuwaambia watu jambo la kufanya na kuamrisha vitu kuumbwa.
Naam, walilazimika kufafanua mema ni yapi na maovu ni yapi. Na mara nyingi wafalme hawa waliunda sanamu zao wenyewe, ambazo katika Kiebrania ziliitwa Tselem. Jina hili kawaida hutafsiriwa kuwa sanamu au picha.
Lakini Israeli hawakuwachukulia wafalme wao kuwa Mungu. Tena hawakupaswa kabisa hata kutengeneza mfano wa Mungu.
Hiyo ni kweli kabisa, na hilo lilikuwa jambo la kipekee kwa wakati huo na utamaduni huo. Hili lilitokana na, kwanza kabisa, imani ya Israeli kuwa huwezi ukampunguza Mungu muumbaji kufanana na kitu chochote katika uumbaji. Lakini kuna sababu nyingine. Watu hawapaswi kutengeneza mfano wa Mungu, kwa kuwa Mungu tayari aliumba mifano yake mwenyewe.
Alifanya hivyo lini?
Naam, hebu twende kwenye ukurasa wa kwanza wa Biblia. Mtu wa kwanza tunayempata pale ni Mungu. Yeye ndiye mwenye mamlaka juu ya vyote alivyoumba. Anatamka na uumbaji unatii, na anafafanua mema na maovu. Kwa lugha nyepesi, yeye peke yake ndiye mfalme. Lakini cha kushangaza, anaumba binadamu kama kilele cha kazi yote ya uumbaji na anawaita wote mfano wa Mungu.
Hebu ngoja kwanza. Kwa hivyo anawapa wanadamu mamlaka ya kutawala?
Ewa, hivyo ndivyo anaendelea kusema. Anawaambia wanadamu waidhibiti dunia na kuitawala. Hivyo jukumu hili ambalo awali lilikuwa la wafalme wakuu tu, liko hapa katika Biblia, jukumu la kila binadamu. Hii ilikuwa kauli ya kimapinduzi sana wakati huo, kwa sababu wanadamu wote wamepewa jukumu la kutawala na kushiriki katika shughuli zinazohusisha binadamu.
Hivyo hii inamaanisha nini? Kwani tunapaswa kutawala vipi?
Taswira tunayopata katika kitabu cha Mwanzo inahusu kutunza bustani.
Kutunza bustani?
Ndiyo, kutunza bustani. Wanaitawala ardhi kwa kulima na kwa kutumia rasilimali zilizopo ili kutengeneza kitu kingine kipya.
Je, hii inamaanisha kuzalisha chakula kwa ajili yao na wengine?
Ndiyo, lakini hii pia inahusisha kukuza familia ambazo huishia kuwa mitaa. Na kisha hii mitaa huwa jamii ambapo watu wanafanya kazi na kutunzana na kufungua biashara na kuunda miji ambayo hupanuka kuwa maeneo mapya na kadhalika.
Hivyo kutawala hakika ni matendo ya kila siku yanayohusu kazi na ubunifu wetu.
Naam, tunaupeleka ulimwengu katika viwango vipya. Hili ni jukumu takatifu na la kiungu kwa binadamu.
Aisee, haya unayonieleza ni matamu mno na wanadamu wameunda vitu vizuri sana. Hata hivyo, mara nyingi tunaunda vitu vinavyosababisha unyanyasaji na mateso mengi, hivyo huenda hatupaswi kutawala.
Naam, Biblia inaangazia hili. Katika kitabu cha Mwanzo, Mungu anawapa wanadamu chaguo kuhusu jinsi wanavyopaswa kutawala. Je, watatumia mamlaka yao kwa manufaa ya wengine? Huu ndio wema kulingana na Mungu. Au watageuka na kujiamulia wenyewe mema na maovu na kutumia mamlaka yao kujinufaisha.
Na katika matukio haya wanachagua kujiamulia mema na maovu.
Na hivyo, hii ndiyo taswira ambayo Biblia inaonyesha kuhusu hali ya mwanadamu. Wakati mwingine tunatimiza mambo mazuri ya kushangaza, lakini mara nyingi, licha ya nia zetu njema, tunafanya mambo kwa ubinafsi na tunasababisha maovu ulimwenguni.
Na hivyo tunakwama kama watawala wa hovyo wanaoharibu mambo.
Lakini huo sio mwisho wa matukio. Biblia inazidi kutoa maelezo na inataja kuwa haya yote yalisuluhishwa Mungu alipojivika ubinadamu kupitia kwa Yesu, na alituonyesha jinsi tunavyopaswa kutawala kama binadamu.
Hivyo je, tunapaswa kutawala vipi?
Yesu alitawala kwa kuwatumikia na kuwatakia mema wengine, kwa kujiweka chini yao na kuwapenda sio marafiki tu, bali pia maadui wake.
Hiyo siyo njia ya kawaida ya kutawala.
Kando na hayo, Yesu alikabiliana na matokeo ya maovu yote na kifo tuliyosababisha kutokana na njia zetu mbaya za kutawala, na akabeba mzigo huo, yaani akaruhusu yamuue. Na hivyo waandishi wa Agano la Kale walipoutazama ufufuo wa Yesu, wanaona matumaini ya mustakabali mpya wa baadaye kwa wanadamu wote.
Yesu ni namna mpya ya kuwa binadamu.
Ndiyo maana walimuita Yesu mfano wa Mungu au binadamu mpya. Na sio hilo tu, pia waliamini kuwa maisha ya Yesu ya kiungu na mamlaka yake sasa yanapatikana kutuponya na kutubadilisha kuwa maisha yetu na uwezo wetu.
Hii inaonekana kuwa nzuri sana, lakini kiuhalisia iko vipi hii?
Kihalisia, Mtume Paulo alisema kuwa uhalisia huu unaonekana kama watu kujawa na uwepo na Roho wa Yesu mwenyewe, kujawa na upendo, furaha, amani, uvumilivu, huruma, wema, uadilifu, upole na kujidhibiti. Anasema huu ndio ubinadamu mpya ambao Mungu anataka kuunda ndani yetu ili tuwe watu ambao mfano wa Mungu unarejeshwa ndani mwao, watu watakaosongesha ubinadamu mbele. Na hivyo ndivyo simulizi ya Biblia inavyoisha. Ni ulimwengu mpya ambapo Mungu yuko kwenye kiti chake cha enzi na watumishi wake wote wamemzunguka, lakini ndio wanaotawala ulimwengu huu mpya, wakiupeleka katika viwango vipya, na Yesu akiwa mponyaji wao na kiongozi wao.